Naitwa ndugu Laurent Nampunju, ni mhifadhi wa mambo ya kale katika kituo hiki cha makumbusho ya Mkwawa. Katika kituo hiki hapa mahali ni mahali ambapo Mkwawa alipofanya kuwa makao makuu yake. Palikuwa na ngome kubwa sana, palizungukwa na ukuta mkubwa sana ambapo makadirio yake ni kwamba ni kilomita kama 13 kuzunguka maeneo haya. Na hiyo ngome ilikuwa inaitwa Lilinga na ndani yake kulikuwa na ikulu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Lipuli. Hii Lipuli ni ngome ndogo ambayo ilikuwa na ukubwa wa kilomita kama 5 hivi ndani ya ikulu hii kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Lilinga. Na hiyo ikulu kubwa ilikuwa ina ukuta, makadirio yake ni ukuta wake upana mita karibu 3 na urefu kwenda juu futi 12. Na ni mahali ambapo Mkwawa aliishi yeye na majeshi yake, isipokuwa tu familia yake haikuwa inaishi hapa, ilikuwa inaishi sehemu moja inaitwa Ipamba na Tosamaganga. Kwa hiyo inasadikiwa Mkwawa alikuwa na wake 62 na hawa wake 62 na watoto wote walikuwa wanakaa sehemu moja inaitwa Ipamba. Sasa baada ya ngome ya Mkwawa kusambaratishwa mwaka, ilikuwa tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1894, majeshi ya Wajerumani yaliyoongozwa na Tom von Prince wakafanikiwa kuiteka ngome hiyo, na baadaye mwaka 1963 makumbusho ilijengwa hapa na uhifadhi wa hilo fuvu na vitu vingine ambavyo Mkwawa alivitumia ndio ulipoanza. Na kwa hiyo kwa kujibu swali lako niseme tu kwamba sehemu hiyo kwa sasa hivi tuna makumbusho ya Mkwawa ambayo inahifadhi historia ya Mkwawa pamoja na baadhi ya vitu ambavyo Mkwawa alivitumia, lakini pia licha ya kuwa na makumbusho na ambayo limehifadhi fuvu na vitu vingine ambavyo Mkwawa alivitumia, pia kuna makaburi ndani ya fensi hii. Kuna makaburi ambayo ni machifu. Mkwawa mwenyewe alizikwa huko Mlambalasi ambako ndiko alikokimbilia na kisha baadaye kujiua. Lakini machifu waliofuata ambapo Chifu Sapi ambaye ni mtoto wa Mkwawa mwenyewe baada ya kufariki 1951, kaburi lake nalo limo ndani ya fensi hii. Na Sapi alipofariki 1951 na kuzikwa humu, uchifu ulishikwa na mwanaye ambaye anaitwa Adam Sapi Mkwawa, spika wa kwanza wa Tanganyika. Yeye alifariki 1999, na baada ya kufariki Adam Sapi Mkwawa, uchifu kashikwa na mwanaye ambaye anaitwa Abdu. Abdu naye amezikwa humu ndani. Kwa hiyo humu ndani anazikwa chifu na mke mmoja tena wa kwanza. Kwa hiyo Adam tunamuona yuko, Abdu tunamuona yuko peke yake pale, kwa sababu mke wake bado Mwenyezi Mungu anaendelea kumjalia afya. Kwa hiyo lakini basi Mwenyezi Mungu akimchukua basi hata nafasi yake iko humu ndani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Ndani ya makumbusho ya Mkwawa kuna fuvu la Mkwawa ambaye lilikuwa limepelekwa kule Ujerumani, lilirejeshwa hapa mwaka 1954 baada ya makumbusho hii kujengwa mwaka 1953. Kingine ambacho kimehifadhiwa humu ndani ni baadhi ya vitu ambavyo Mkwawa alitumia. Mkwawa kwa kifupi ni hivyo, ni Mkwawa, kuna vitu ambavyo Mkwawa alitumia, kwa hivyo vimehifadhiwa humu ndani. Katika meza hii kuna bunduki mbili. Bunduki hiyo ya kwanza hapa nyeusi hiyo ni bunduki ambayo Mkwawa aliipata kutoka kwa rafiki yake anaitwa Abushiri bin Suliama. Ni bunduki ambayo pia Mkwawa aliitumia kujiua mwenyewe mwaka 1898, tarehe 19 mwezi wa 6. Na bunduki ya pili hapa ni bunduki ambayo Mkwawa alitengeneza mwenyewe baada ya kukopi kutoka kwa bunduki hii ambayo Mkwawa aliipata kutoka kwa Abushiri bin Suliama. Na hapa tuna mabomu, masalia ya mabomu ambayo Mkwawa Wajerumani waliitumia kuishambulia ngome ya Mkwawa, na pia kuna masalia ya marisasi hapa. Yeah. Na hapa tuna chungu, chungu hicho ambacho Mkwawa alikitumia kutazama michepuko za wake zake. Kwa hiyo alichanganya madawa yake kiasili hapa, maana alikuwa na wake 62. Kwa hiyo na alikuwa na madawa yake maalum ya kutaka kujua mke wake yupi amekwenda michepuko. Kwa hiyo alichanganya madawa yake kiasili na dawa nyingine tofauti na ile ambayo amechanganya yeye mwenyewe. Aliwaita wake zake wale ambao yeye anawatuhumu kuwa wamekwenda mchepuko, akawapa hizo dawa wachanganye. Sasa hiyo dawa kwa sababu ilikuwa nyeupe, ikibadilika rangi na kutoa mapovu, yani zile bubbles, basi anajua huyu mke amechepuka. Kwa hiyo wale wake zake ambao wamechepuka aliwakata masikio yote mawili, halafu hakuwapa talaka, aliendelea kuishi nao. Kwa mfano mke wake wa 9 alikuwa anaitwa Secha Lamila na mke wake wa 11 walikatwa masikio yote mawili na kisha aliendelea kuishi nao. Na mtungi wa pili hapa ni mtungi ambao Mkwawa alitumia kama Mtambo wa kuweza kujua upande upi kuna maadui. Kwa hiyo alichanganya madawa yake kiasili hapa kwenye control room, na kisha ikitoa rangi nyekundu kusini, anajua huku kusini kuna maadui, au ikitoa mashariki anajua kuna maadui. Kwa hiyo alituma askari wake kwenda kufanya mapambano. Na hii hapa ni kitunga ambacho ni sahani ya Mkwawa. Ni kitunga, unaona unaweza kusema kitunga, lakini sahani ya Mkwawa ya kulia chakula. Hapa tuna box la lenye rangi la shaba, ni box ambalo Mkwawa fuvu la Mkwawa lilikuwemo humu, lilitumika kusafirishia fuvu la Mkwawa kutoka Ujerumani mpaka hapa Tanganyika. Na kisha ilipofika hapa Waingereza walitoa hilo fuvu kutoka kwenye box hili na kuhifadhi kwenye box hili jeusi, na kisha likiwa ndani ya box hili jeusi walihifadhi chini ya handaki pale ambalo sio ndefu sana, tutakwenda kuliona muda si mrefu. Na hapa kuna medali ambayo Adam Sapi Mkwawa, spika wa kwanza wa Tanganyika, alitunukiwa na Waingereza. Na hapa kuna picha ya huyu Adam Sapi Mkwawa, spika wa kwanza wa Tanganyika. Na hapa kuna kitabu cha wageni. Kitabu hiki cha wageni kina sahihi za watu mbalimbali, lakini mojawapo ni Sir Edward Twining, gavana wa mwisho wa Uingereza, na ndiye aliyefanya juhudi kurejesha fuvu la Mkwawa kutoka Ujerumani kuja hapa Tanganyika. Na hapa kuna barua ambayo Mkwawa aliandika kwa lugha ya Kiarabu. Lugha hii aliifahamu kutoka kwa rafiki yake ambaye anaitwa Abushil bin Suleiman, ni sultani wa Kiarabu kule Pangani Tanga. Barua hii aliandika siku chache kabla hajajiua kule kwenye mapango ya Mlambalasi. Kwa nini aliandika hiyo barua? Aliandika hiyo barua akiwalaumu baadhi ya machifu ambao walimsaliti kama Chifu Merere wa Usangu Mbeya, Chifu Begera wa Kilosa na Chifu Kiwanga wa Njombe. Mkwawa alileta upinzani mkubwa sana kwa Wajerumani. Aliweza kuua makamanda kadhaa, aliweza kuua askari wengi tu 300 wa Wajerumani. Kwa sababu hiyo basi Wajerumani waliona kuwa ni mtu ambaye amewatia hasara sana. Kwa hiyo iliwalazimu sasa wachukue hicho kichwa chake kupeleka, kwa sababu ahadi ilikuwa ni kwamba awe hai au amekufa lazima apelekwe kule Ujerumani. Kwa hiyo baada ya waliona ni rahisi kubeba fuvu kuliko kubeba mwili mzima. Kwa hiyo basi mwili ulizikwa kule Mlambalasi, walichukua fuvu wakaondoka nacho kwenda Ujerumani kama ushahidi kwa mabosi wao kwamba aliyesumbua kule Tanganyika ndio huyu ameshafariki. Lakini pia walipeleka kule kwa ajili ya kufanya tafiti, na sababu ya tatu tunaweza kusema kwamba waliweka kwenye makumbusho yao inaitwa Bremen Anthropological Museum kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vyao kwa kipindi kile na vizazi vitakavyokuja. Na hapa kuna vigoda. Kigoda hiki kikubwa ndicho Mkwawa alikitumia enzi ya uhai wake. Na namna tulivyoweka hapa na ndivyo alivyoketi. Kwa hiyo aliketi katikati, lakini pia akiwa pembeni na walinzi wake. Na hapa tunaita training spears. Ni mikuki iliyotengenezwa kwa mbao. Mtu unajifunza kwa kutumia hii mikuki iliyotengenezwa kwa mbao, ukijua kuitumia basi unapewa ile ya chuma. Na hapa kuna ngao kwa ajili ya kujilinda wakati unapofanya mapambano. Na hapa kuna meza ambayo inaonyesha baadhi ya vitu kama vya burudani. Vitu vya burudani hapa kuna kinyamkonyi. Hiyo ni jug, local jug ambapo imefanywa kusukwa kwa mimea, lakini ukiweka maji au kinywaji cha kiasili, yani pombe, basi hakiwezi kuvujisha. Kwa hiyo Mkwawa alitumia kinyamkonyi hicho au jagi hilo la asili kuweka pombe asili, na kisha aliwauliza askari wake nani amepata vichwa vingi, akiwa na maana nani ameua maadui wengi. Yule aliyefanikiwa kuua maadui wengi ndiye aliyepata nafasi ya kuketi pamoja naye huku akinywa hicho kinywaji cha asili, hiyo pombe ya asili. Na hapa kuna kayamba, ni kwa ajili ya burudani pia. Na hii hapa ni local guitar, ni gitaa la kiasili inaitwa malimba. Na hapa kuna ngoma iliyowamba kwa ngozi ya nyoka yule mkubwa inaitwa chatu. Na hapa kuna mangala au njuga ambazo unavaa mguuni unacheza, inatoa sauti nzuri sana kadiri utakavyokuwa unacheza miguu yako, unacheza miguu yako na yenyewe inatoa sauti nzuri, inakuwa burudani nzuri sana. Yeah. Na pia hapa kuna kishoka, hiyo ni silaha. Na tukija hapa tuna kabla ya hapa tuna hii inaitwa podo. Podo kwa ajili ya kuwekea mishale. Na hii ni ngao kama ile ambayo tumeiona pale mara ya kwanza. Hapa kuna kinu. Kinu hilo lilitumika na baadhi ya wake zake Mkwawa. Ni kinu tunaweza kuita local grinding machine. Na hapa kuna handaki. Handaki hilo sio ndefu kwenda chini. Lilikuwa linatumika kuhifadhi fuvu la Mkwawa siku za nyuma.
Na tukija hapa ni fuvu la Chief Mkwawa ambalo limerejeshwa hapa kutoka Ujerumani mwaka 1954. Kwa hiyo tukija kwa upande wa kwangu huku tunaweza kuona kuna sehemu ambayo ina fake material kama udongo mweusi, ni mahali ambapo Mkwawa alipigwa risasi na askari wa Kijerumani alikuwa na cheo cha Sergeant Mark alimpiga risasi. Wakati huo anampiga tayari alishafariki, lakini yeye alikuwa hana hakika sana kama amekufa, kwa hiyo alikuwa na wasiwasi pengine bado yuko hai. Kwa hiyo alimpiga risasi kwa mara ya pili wakati tayari alishafariki. Na tukija huko nyuma tunaweza kuona kuna crack ambayo au ufa ambao umetokana na risasi ambalo Mkwawa alijipiga mwenyewe mara baada ya kubaini kuwa tayari mahali hapo alipokuwa amejificha ameshazingirwa na Wajerumani. Kwa hiyo aliamua kujipiga risasi chini ya kidevu na kusababisha crack hapa juu ya kichwa chake.